Baada ya kutoka kwenye breakup ambayo imezungumzwa sana mtandaoni, Shilole ana kila haja, ana kila sababu ya kwenda vacation kupumzika, na ukizingatia kwamba sasa hivi ameanzisha ukurasa mpya wa uhusiano. Kama ambavyo unamuona hapa, anaamka vizuri kabisa asubuhi hii akiwa katika kiota kilichopo huko Arusha. Kiota hiki bana kinaitwa Ngaresero Lodge, ambapo kipo huko Arusha, Usa River. Ukiamka asubuhi unaweza ukachagua mwenyewe breakfast upewe chumbani ama ulie kwenye boti fulani hivi ambayo inakuwa inazunguka katika huo mto hapo jirani. Na hiki ndicho ambacho amekifanya Shilole kwenye vacation hii hapa, ambapo akiwa na mpiga picha maarufu sana anaitwa Romy 3D, ambaye huyu ndiye ambaye sasa hivi inaaminika kwamba ni mpenzi wake. Romy ni mtu maarufu sana, amekuwa akijichanganya na mastaa wengi hapa nchini Tanzania kupiga picha. Nadhani pia hata kabla hapo alikuwa ni mpiga picha mzuri sana wa Shilole. Kwa hiyo sasa hivi inaonekana kwamba Romy ndiye ambaye amechukua nafasi ya Uchebe katika kuupa furaha moyo wa Shilole. Na Shilole anaonekana ni mwanamke mwenye furaha sana sasa hivi. Ameshare mfululizo wa picha hizi ambazo zinamuonesha akiwa vacation katika hoteli hii ya Ngaresero Lodge ya huko Arusha. Kwa mfano hapa ameshare picha kadhaa zikionyesha akiwa kwenye hii boti wakati wakipata staftahi, na ameandika akirusha pia kijembe kwa kusema, "Waambie wenzio siku hazigandi, watambe huko huko, maana kwetu hawatambi. Adui akimwagiwa petroli sisi tunamchomea utambi. Endeleeni kujificha kwenye sufuria, maana mtungi hampandi." Na kama ambavyo unamuona she's very happy, kama unaona hii hapa picha akitabasamu kweli kweli, kicheko akiangusha kicheko cha haja. Na katika posti nyingine inamuonyesha sasa katika huo mto green fulani hivi ukijani wa kuvutia, na akipata breakfast hapa na Romy. Na hapa ameandika tu vacation. Unaona eh? Kwenye picha hii ameweka tu emoji za glasi pamoja na hii chupa ya champagne, kama ameitag hiyo hoteli ya Ngaresero Lodge. Alafu kuna hii hapa video sasa ambayo ameiweka, ameandika jamani, furahieni maisha yenu, life is too short, akiwa pamoja na Romy. Na hapo unaona wanavogonga cheers hapa katika hii boti ambayo imeandaliwa vizuri kabisa, meza imewekwa hapo. Na hii by the way, kumbe hii ni lunch hii, kwa sababu unaona msosi hapo, ni chakula cha mchana hiki ambacho wanakipatia wakiwa kwenye huu mto. Na kwa upande wa Romy sasa, yeye amepromosha jumbe za kutosha. Kwanza kuna picha moja ambayo alianzisha. Hizi ni picha ambazo amempiga Shilole ambazo ameziweka jana hizi, na akawa ameandika tu, sio amekosa cha kushika, acha niwashikishe adabu. Sasa kuna watu hapa wamecomment hapa, kwa mfano huyu anasema enzi na enzi, alafu Romy akamjibu huyu Badra, hawajui kitu, yani kwamba penzi lao lina muda bila shaka, au you never know, labda amekuwa close na Shilole kwa muda. Na katika picha hizi sasa za vacation wakiwa huko, unaona jinsi ambavyo Shilole anamwangalia Romy kwa jicho fulani vile upendo mwingi sana, Romy akiwa na tabasamu. Halafu akaandika hapa bwana Romy, sikia nao tunaanza shot za boti, alafu bembea sawa, kinachotakiwa ni usiwe muoga, me telling hashtag bebe boss, kamtagi Shilole hapo. Sasa comment hapa za watu, Wopa amesema jibu lake je, tupe jibu maana jicho linaongea, midomo je? Ni kweli kama nilivyosema, jicho la Shilole linaongea, sababu sio kwa jicho hilo ambalo ametupiwa bwana Romy hapa. Kwa hiyo comments nyingi sana na huyu kwa mfano anasema hivi, kaka mkeo ulimwacha au karudi kwao? Unaona, kila mmoja alikuwa na maisha yake na Romy naye alikuwa na maisha yake. Picha nyingine ambayo inamuonesha Shilole akimwangalia bwana Romy jicho hili la mahaba, na Romy akiwa na tabasamu hapa, anasema oya BMX, huyu jamaa ambaye ni mpiga picha, are you ready for the shots? I'm still at Ngaresero Lodge with my baby boss. Oi Prince HDV, we live once, let's enjoy to the fullest. Amemwambia mwanaye hapa huyu kwamba wanaishi mara moja tu, acha wafurahie maisha. Alafu mke wake na dogo janja Queen Lina Toto hapa amecomment, anamwambia baba umelenga pazuri, Haya ndio yale mambo wanawake wanayapenda. Kweli kuna muda lazima umtoe stress mtu akichoka na kazi. Mi ni shabiki wa hili penzi jipya. Unaona anasema kwamba yeye ni shabiki. So wengi kwa kweli wana comment hapa, mastaa mbalimbali wakifurahia hiki ambacho wanakiona cha mahaba yanayoendelea kati ya Romy, Free D pamoja na Shilole. Sasa kwenye video hii hapa pia ambayo Shilole ameishare kwenye peji yake, Romy ameandika, wasiokujua watakushangaa, ila kwa tunaokujua tunajua wapi umetoka na kiasi gani umepambana mpaka kufika hapo ulipo. Ni machozi, jasho na damu, na kukua na hapa kukimbilia zaidi ya kurudi na kupigana. Ila kwa hapa ulipofika itoshe kusema tu furahia maisha yako Zuena. Mie kazi yangu ni kuhakikisha unapata picha kali na videos kwa ajili ya kazi zako. #BebeBoss. Kwa hiyo unaona hapa huyo ni bosi wake lakini ni baby pia. So unaona video hii jinsi ambavyo wanaenjoy hii lunch, wakati na jamaa anaendesha hapa akipiga kasia vizuri na Shilole anaangusha kicheko cha haja. Kwa wengi wanaonekana kulifurahia ile penzi, sababu ukirudi nyuma huku kwenye hii picha nimeona comments za watu wengi sana. Kwa mfano hapa aliandika Romy, ukikutana na almasi ama madini yoyote ya thamani wakati wa kuchunga ng'ombe unaweza kudhani ni kioo, na hakuna atakayekulaumu kwa kutupa madini ukidhania kioo, sababu sio wewe wala ng'ombe unaowachunga, hakuna wa kumshauri mwenzie kuhusu almasi wakati fikra zako ni kioo. Sasa comment hapa ya Ezekiel anasema mtihani hili fumbo mjomba. Na wengine hapa, huyu anasema unamaanisha mchunga ng'ombe Uchebe kaokota almasi akaitupa akidhani ni kioo, we ukaja kuokota, wakurungwa ameelewa. Kwa hiyo kama ambavyo ameandika ni ujumbe huu ambao una mafumbo kweli kweli. Na Romy anaonekana ni mtu ambaye anajua kweli kutengeneza maneno ya faraja kwa mpenziwe, lakini pia yanaumiza kwa ex wake, kama ambavyo unaona anaenjoy na kumwambia kwamba afurahie maisha yake. So Shilole anaonekana yuko happy na bila shaka furaha hii itadumu kwa kipindi kirefu kama ambavyo tunaziona hizi picha. So sisi tunawatakia kila laheri katika uhusiano wao huu ambao unavuma, na wakiutumia ama wakiuboresha sasa, wakianza kuwekea nyama katika vacation hii ambao wameifanyia huko Arusha. Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Na ifahamike kwamba Uchebe naye pia amekwisha move on. Nimekuwekea story ya Agnes ambaye ni mpenzi wake. Comments zinakinzana, kuna wale ambao wanampongeza na kuna wale ambao wanamponda, lakini nadhani kila mmoja sasa hivi ana kila haki ya kuendelea na maisha yake, kwa sababu Shilole ndo hivi yupo na Romy, alafu Uchebe naye ana kila haki ya kuwa na bibie huyo ambaye anaitwa Agnes. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.